Enda kafurishe hiyo matiti yako na uko mchafu aje? Ulioga leo kweli? Umeangalia hiyo profile umeweka Muslim nani Luciana vile iko chafu? Enda unyoe makwapa uchange profile picture tafadhali. Tafadhali enda uchange profile. Unyoe makwapa alafu change profile. Disgusting. Ew, you look very dirty. Hala. Enda ukaoshe makwapa alafu ndio urudi hapa. You're very dirty. Hala. Sitakangi wanawake wachafu wakikuja kwa live zangu. Ebu muona amebleach. Ehe, of course BJS here he is a scam. That's why he does not love himself. He bleaches. Na akibleach alisahau kubleach mdomo na lips. Ujipendi. Ulisahau kubleach mdomo. Ebu enda ukachukue nini? Ujaribu. Ubleach hata mdomo. Nani Mishi Brown uzia Bosskhan manini apake kwa mdomo yake. Mtu amejioke ati Bosskhan. Bosskhan nitakutroll. Ukitroll na kutroll. Usifikirie mi utaniweza. Tutawezana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukitoto lunde moyech guok. Takataka hii. Unafikiria wewe ndio unajua matusi? Hala, mi ndio nilituma mamako akatombwe na wenda wazimu. Well, ukazaliwa kichwa pungwani wewe. Mwanaume hata hajielewi. We, Bosskhan, mboro yako iko wapi kwa masikio? Mboro iko wapi? Iko wapi? Tuoneshe mboro yako. Ndio maana umeshindwa hata kutomba mwanamke, unatamani kukuwa na watoto. Unalala ukiota ya kwamba uko na watoto, ndio maana unaamkia watu kudanganya eti mtoto amekufa. Hauna mtoto, hautawahi pata mtoto. Nimekuambia, juu mboro haiko, ni hii size. Umesikia? Babako alikuwa ni mlevi, jambazi, mwenda wazimu ambaye alishindwa kutomba wanawake, akaenda kutomba mamako alikuwa mwenda wazimu sokoni. Akatombwa. Babako alikuwa anatomba wenda wazimu. Wewe ni mtoto wa mwenda wazimu, product ya kutombwa kwa mwenda wazimu kwa soko. Mwanaume mjinga aliyezaliwa kwa soko kwa zizi la mbuzi. Ati anakuja kuniaddress mimi. Mamako yuko wapi? Mamako yuko wapi? Kama hakuwahi firwa na kila mtu kwa soko. Mama yuko wapi? Tuoneshe. Ati kila siku unatamani watoto mpaka wa watu, ndio maana unapandisha mapicha za watoto wa watu kwa profile yako juu hutawahi zaa. Hutawahi. Ulitombwa kwa mkundu mpaka mboro ikapotea.
Bosskhan niko kwa meza na mataira wangu tunakula.
Ikaingia. Hey, mboro imeingia ndani.
Halo, waka ameoza. Waka ameoza.
Wacha mboro imeingia ndani ya tumbo.
Mimi nakula na mataira wangu hapa kwa meza. Tafuta matusi mpya. Halo.
Mboro imeingia mpaka kwa tumbo, ikaingia kwa intestines ikapotea. Hauna mboro wewe. Hata kukojoa, makojoa inatoka kwa masikio. Kwa nini unaekanga hiyo kamera kule nyuma? Hujijui, hujitambui. Mimi nimekuambia utatoka kwa closet. Umesikia? Utatoka kwa closet. Umeshindwa kuwa mwanaume kamilifu, ndio maana unatafuta wanawake kwa Temu. Sylvester, bibi ya Zubeida. Umetomba Zubeida kwa ndoto zako na kwa kila kitu usiku mpaka ukaota kwamba umempatia mimba. Koma. Koma. Hupati, hutoboi, na nimekuambia utapata wapi? Utapata wapi? Nilikwambia wewe ni product ya mwanamke mwendazimu. Babako alikuwa anatomba wenda wazimu kwale kwa soko kule Rwanda. Mkimbizi aliyetoka Rwanda akaenda pale wapi? Ireland. Na bwanako Paul aliyekufa Ireland, ndio sasa nitakuja kumzika. Umesikia? Na utatoka kwa chungu. Unafikiria wewe ndio unajua matusi? Na nilikuambia kabla ukuje kuniaddress, tomba mamako kwanza. Mtombe mamako apulize mboro yako usiku kucha isimame. Juu mboro hauna. Nilikwambia itabidi mtu aingize mkono kwa mkundu yako aivurute aitoe, asimamishe na viberiti hivi. Ndio isimame hivi. Ndio watu waione. Umesikia? Mimi sina wakati wa kukupepetea mboro. Nilikwambia ukitaka kuniaddress mimi, nina kuma la chuma. Make sure ya kwamba mboro yako inaweza ikasimama, sio ya kupepetwa. Takataka, mwanaume mjinga mrongo anakuja hapa kujificha kwa dini. Hai, ati unajificha kwa dini. Ati wewe una salamu na nani? Muislamu mwitu.
Muislamu wa Temu. Muislamu wa Temu uko wapi? Na nimekwambia usijirudie. Wacha kujirudia na matusi, leta matusi mapya. Na ninajua unatamani sana kutomba watoto. Ndio maana unawekanga mapicha za watoto kwa profile yako ukitusi. Umesikia? Na usiniambie story ya kujiheshimu. Mimi nitakukosea heshima mamako, babako, wale babako alikuwa na watomba, malaya wa babako, malaya wa mamako wote. Umesikia? Mtoto wa malaya. Hata haujiheshimu. Tafuta kwa we, nimekuambia na bado. Ngoja kwanza nitafute picha ya Zubeida niwekee hapa Sylvester. Bwana ya Zubeida, mwanamke bibi wa Temu na Wish. Ati unakuja hapa kudanganya watu eti umefiwa. Umefiwa na nani? Umefiwa wapi? Umekosa kazi, umekosa makao, umekuja sasa umeona gifters wameenda, ulijaribu kila mahali ukashindwa ukakwama. Ati unakuja, nimekwambia ukishindwa na mapicha njoo nikupatie picha ya kuma yangu ukacharaze nayo kwa profile yako. Mimi Diana. Ati unafikiria utanifanya nisikie chochote sahi? Hauna jipya. Huna jipya. Umesikia? Nitakutusi, nitatusi mamako, babako, watoto wako, wazazi wako wote watemu na wazazi wa babako na mamako, kila kitu. Na niwamalize wote. Nikimaliza nitakutuma uende ukatombeshe makaburi yao. Umesikia? Pamoja na ule Paul wako pale wa Ireland. Niko na wewe. Umesikia? Unafikiria wewe ndio uko na matusi? Useless bagamenia. Takataka, mwanaume ni shoga ambaye alikuja hapa akidanganya wanawake ati yeye ni mganga. Ati anaweza akawasafishia nyota, akawasaidia. Hebu niweke smart girl akuwe nini moderator hapo. He, Sylvester Ambani wewe mwizi. Jakuo. Thief. Useless man. Nitakutoa kwa closet. Utatoka mpaka utangaze hiyo mkundu yako. Umesikia? Mkundu inawasha iko na pilipili. Njoo kwanza. Ngojeni kwanza, nakuja kwanza. Naenda kuleta kitu hapa. Narudi. Hebu wekea hiyo muziki. Tunatoa nani? Tunamtoa Zubeida na mimba yake ya Temu. Tunatoa Zubeida na mimba yake haraka haraka. Tunataka Zubeida atoke kaburini na mimba yake.
Aya, ndio tunaomboleza guys, tuko disco matanga.
Iraruliwe hiyo tumbo haraka. Hiyo tumbo iraruliwe, tumbo ya Zubeida iraruliwe.
Tuko disco matanga. Smart girl, I'm hiding you right away.
Ala. Tumbo ya nini? Bibi ya shoga iraruliwe, mtoto atoke hapo haraka haraka. Takataka mawa yua biero mama wa tude ngute. Takataka ni mejenga. Unafikiria wewe ndio unajua matusi? Hai. Wanaume anaoa wanawake kwa viusa.
Ah, smart girl kiasi.
Yay. Na nitakutafutia nani? Mnitafutie Mishi Brown, nataka kununulia nani? Nitafutie Mishi Brown kabla mziki anze, nataka kununulia huyu. Hai. Mishi Brown mnitafutie.
Aya, Mishi Brown, where are you?
Nataka kununulia shoga nini mafuta ya kubleach mdomo.
Uko wapi Mishi Brown?
Mdomo imenyonya mboro Afrika yote ikamaliza. Mpaka mdomo ananyonya mpaka mapunda.
Smart girl, it's done. Chezeni kaa nini? Aya, okay, sawa. Ndio guys, tuko nini? Tuko matanga. Tahuru.
Penyako.
Aki nani ako na akaunti ya King of the Sky?
Taka wewe mbwa useless.
Bibi yake hujajua hiyo ndio kitu yote kitu hiyo tu ndio alipata kutoka huko. Chini account tu ndio alipata. Hakuna kitu kingine. Sawa. So hapa ni kukanyaga period. Hakuna kitu ingine.
Ati King of the Sky, ara hadi ana fly in.
Meno mbili ametoa wapi audacity? Meno mbili. Meno mbili ametoa wapi audacity ya kufly hapa?
Anafikiria hapa hii ni kumaya nyako. Anafikiria hapa kuna kumaya nyako.
Ni venye ajuangi hapa.
Ama anafikiria tunataka kunyonga. Takataka.
Haya ndio hiyo. Tuendelee, ndio Diana, nataka ukule ushibe kwanza Diana, tukiombo. Nataka ukule sana ushibe. Si ndio? Yeah, please.
Hata mimi niko kwa meza na mataira wangu Bosskhan.
Ngoja kiasi guys.
Bosskhan, wapi watoto wako? Mimi niko kwa meza nakula na matahira wangu. Ah, chekesha. Kama kweli ulizika, si basi ungojea aoze kwanza. Ah. Kama alizika ngoja aoze. Si tunakula hapa na mataira. Hey. Haya, wacha nitafute nguvu na hasira.
Kwani kila mtu anakula?
Yeah, tunakula, we have to recharge.
Kai.
Nataka watu wakule wapate nguvu Klado, tafadhali.
Na kwani
Kwanza ambieni Bosskhan,
mbona mnaendesha
Watu wapate nguvu kwanza.
ambieni Bosskhan azike kila kitu yenye anaweza kuzika mpaka panya. Mimi niko na yeye mpaka ndani, niko na yeye, nitamkanyaga mpaka mkundu yake ikue irudi pink, itoke purple.
niliacha mkitafuta nani?
Hiyo mkundu yake iko purple saa hii, nitairudisha ikue pink. Niko na yeye, umesikia? Na kama bado ameshindwa watu wa kuzika, nitampatia.
Bosskhan anafaa azike. Bosskhan azike hata mende zenye ziko kwa nyumba yake.
That's it.
Azike mpaka mende.
Okay guys, ona mwacheni tu serikali na Nkush. Wacha tu watulie hapo.
Magi ongea, Magi ongea, Magi ongea, Magi ongea ni kule.
Magi ongea.
Bosskhan azike, ikiwezekana azike hata mende zenye ziko kwa kabati, azike hata inzi zenye zinazurura huko nje kwa compound, azike hata nyuki zenye zinakujanga kukula maua hapo nje ya kwake, azike kila kitu yenye kwa associated na yeye, sawa? This idiot thinks that kifo kwake is more painful than kifo to the rest of us. Eh? You have this mentality on this app that kuna wale watu wenye wakikufa tunafaa tuomboleze na kuna wale wenye wakikufa tunafaa tuharas na tucheke.
Ayola.
Sasa wembe ni ule ule, unasikia? Wembe yenye unapatia watu is what you're gonna get back. What you serve, what you sow is what you reap. Bosskhan, we don't care anything that dies in your house, whether it is your wife, whether it is your mother, whether it is your father, whether it is your children, whether it is your cat or dog, whether it is the animals hovering around your house, we don't care what is dead and what you manage to bury. Hata ikiwezekana usiwazike, beba uende utupe huko kwa msituni. Unasikia? Beba utupe huko kwa msituni, hata usifanye matanga, because we don't care. Just like you never care about our dead. What makes you, Bosskhan, think that we can care about your dead when you've never cared about our dead? If I remember well, you are among the people who are bad-mouthing my father on this app. So what makes you think I can care about anything that dies in your house if you really never cared about anyone that died in my house? Wembe ni ule ule, what you give is what we get. Tunakurudishia kitu ulitupea. Thank you.
Let me clap for Magi. Ona Magi alikuwa very easy kuongea kutrash baba yako, but ikifika yake anataka sympathy from people.
Yes.
How?
Which sympathy?
Aje?
I will give him exactly what he gave me.
Ai.
This idiotic guy came here on this app to come and claim that my father was not my father. Bosskhan, can you show me my father? Wewe takataka.
Ayola request please.
Unajua baba yangu hata kuliko mama yangu. Since my father was not my father, Bosskhan, si unionyeshe baba yangu basi. Ama wewe ndio ulitomba mama yangu. Maybe you are my father and I don't know. Wewe ndio ulitomba mama yangu, Bosskhan. So you seem to know my father. I to the idiots that came here to be saying that my father was not my father. Takataka hii.
Your wife is also not your wife. In fact, nilisema huyo bibi ni bibi ya jirani, sio bibi yako. Sawa? Na kama ni bibi yako, the better. The better, because karma is a bitch. Mlifikiria mtawahi kufiwa. Now you know how it feels kukufiwa. Now you know how it feels to lose somebody you love. Now you know how it feels to lose somebody who is close to you. Na bado kuna matakataka wengine hapa naongojea mpoteze watu wa kwenyu. Nikuje nisherekee nikipop champagne. Mbwa koko.
Mimi ona Magi, kwanza mi kuna mtu nangojea kwanza ile siku atakufa. Mi nitakuwa mtu wa kwanza kupeleka maua yake kwa kaburi yake.
Kuna double standards hapa.
Aya guys, tuna no double standard. Guys, let's be real.
Kitu mnatupea ndio tutawapea.
No double standard here. Ayola, please. Ayola, panda. Tafadhali, please. Aya. Ili limeniumiza sana. Ili limeni. Ni sawa kama hataki kupanda mwache tu.
Hili limeniumiza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singe.
Limeniumiza sana,
Guys, let's keep tapping.
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Utakuangalia.
Jamila, ati nani ana drop account? Nani ana, na hakuna account ya Bosskhan inakuwa dropped. Bosskhan aendelee kucharaza na sisi tunamjibu. Na naweka mtoto wake.
Akae tu kivyake. We don't even care about that.
Tunaweka mtoto wake hapa. Huyu mtoto tunamzika. Kama ako mzima tunataka kufe.
Haya, ndio hiyo.
Sawa? Tunataka kufe.
Haya, Dana weka saa hii ndio tunaimba.
Wacha niweke, wacha nitoe nini? Wacha kwanza na share hizo picha zinakuja huku. Wacha nizishare zinakuja huku.
Haya, sawa.
Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza na farijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile asubuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Haya, mtoto wa malaya, mtoto wa shoga ndio huyo. Mtoto wa shoga ndio huyo. Picha ya kwanza. Hebu weka, ngoja kwanza. Mtoto wa shoga ndio huyo alipost, mtoto wa shoga ndio huyo alipost hapo akasema photo of my son, ndio huyo, tuko hapa tuko naye mtoto wa shoga, mtoto wake ndio shoga, ndio huyo mtoto wake hapa. Sasa tunafanya tambiko. Huyu mtoto akufe kabla mwaka hujaisha, akufe mapema na kifo chake kiwe kibaya.
Amen.
Fanya hivi, weka kwanza, ngoja kwanza, takataka hapa.
Niweke nyimbo gani hiyo? Hiyo nini?
Ngoja kwanza, ninatoa.
Moderators.
Ngoja kwanza, nataka kuongea bila interaction. Ninatusi mtoto sasa. Toa comments kabla sijaanza.
Oh, aya, let me acha nitoe comment.
Niondoa sasa. Sasa niko hapa.
Niko hapa, niko busy. Nikimaliza ndio mtaandika hizo ujinga mnataka kuandika hapa. Niko hapa ninasema huyu mtoto afe before mwaka uishe, akufe kifo mbaya. Kama ni kubakwa abakwe na watu 100, kama ni shingo ikatwe, afe, matumbo zitolewe, zinyolewe, kila kitu, mdomo ipanuliwe ikiwe kama ya mamba, afe kifo kibaya kama ni mzima. Amina. Kwa vile baba yake Watemu, mtoto hata si wake, baba yake Watemu ameamua kutumia mapicha za watoto wa watu, tumeweka zake, wafe kila siku asubuhi na mchana. Maombi yangu ifike pale zinafaa kufika. Nimetoa mazingo wote na watu wa uzimu wote wafike. Mtoto kama ni kubakwa abakwe, kama ni kufiatuliwa afiatuliwe, kama ni kuzikwa azika akiwa mzima, na iwe ni mchana na iwe ni kifo ya aibu. Ni hivyo. Amina. Haya, naweka picha ya mamake na matiti zake refu. Mamake Boscan ndo huyo, matiti zinafika kwa magoti. Matiti za malaya ndio hizo zinafika kwa maboti, ndio huyu hapa mamake, ndio huyu. Unasikia? Matiti zake zinafika kwa magoti, zilivurutwa na wenda wazimu kwa masoko because huyu mwanamke alikuwa ni mwenda wazimu. Babake Boscan alimtomba kwa soko huyu, akamzaa, akazaa shoga. Mnaona matiti iliyonyonywa na nini? Shoga ilinyonya matiti. Matiti zimenyonywa na shoga mpaka wa leo, bado yuanyonya matiti zake mpaka saa hizi. Niko na yeye Sylvester, mamako malaya, mamako umbwa, koko, na niko na wewe mpaka mwisho. Huyu mamako naye nimekwambia sitawacha kukutroll na bado sijaanza. Ngoja nilete mume wako ambaye alikufa Ireland. Ndio tumeanza mwendo saa hizi, na bado hii tu ni kionjo ya leo usiku. Kesho asubuhi ndio nafungua faili yako sasa. Mimi sifunguangi faili fake. Kesho ndio nafungua faili yako vizuri sasa. Nilete kila kitu yako mpaka criminal record na kila chote uchafanya. Niko na wewe. Research yako ndio nimekuwa nikifanya. Unafikiria unajua kutroll? Unafikiria wewe ndio unajua matusi? Hizi matiti za mamako nitazivuruta mpaka kwa kaburi ya bibi yako huyo Zubeida. Umesikia? Ndio mamako aende akanyonyeshe Zubeida matiti huko, kwa vile we mwenyewe Zubeida akanyonya mbora yako akachoka, mbora isimame. Sasa itabidi tutoe mamako aje asaidie Zubeida kunyonya mboro yako, mboro yako isimame. At least ukuwe mwanaume. Tumeelewana? Ni hivyo ndio vile itakuwa, kwa vile una mboro ambayo inafanya nini? Inapepetwa usiku, ndio mwanamke ndiye aitambue. Uache kuingiza machupa ya Coca-Cola kwa kuma ya mabibi zako. Uliua bibi 2019, ukaua tena 2018, sasa 2025 umerudi tena kuua. Hapana. Huyu wa 2025 naye tunajua ni watemu. Hautafanya hivyo tena. Ile heshima unakosea wanawake, tutakukosea heshima mpaka ndani ya mkundu wako. Umesikia? Tutaishi huko ndani. Umesikia? Na nimekuambia pigia mamako Zubeida simu. Nimepata mpaka namba ya mamako huyu, nitampigia simu na nimtumie picha. Umesikia? Zenye hujawahi kuona zimfikie. Mamako ndi huyu. Niko na yeye. Unafikiria wewe ndio unajua matusi? Mamako nitamtuma aende akatafute babako alipozikwa. Wakatombanishe, warudi, wasaidie Zubeida pia, kwa sababu alishindwa kupepeta mboro yako isimame. Boscan, niko na wewe. Sylvester Ambani, niko na wewe. Ngoja niendelee kukula. Niko na wewe na bado. Ehe.
Mungu wangu nisaidie, ona nahisi naiona umeniacha sana, umeniacha katika hili nimeumia, nimeumia, nakiri nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu,
Ebu nani? Block mtu yote mwenye anaandika cute hapo. Mwenye anaandika cute na beautiful anakuwa blocked. Block wote. Uko nao.
mtu wa watu huyu,
Wote mtaenda kuandika beautiful huko. Hapa sahii tuna block. Ukikuja hapa una block. Hakuna cha beautiful hapa. Umesikia? Ukiandika beautiful ama cute utaingia Shakahola. Ni hivyo. Asante sana moderators. Nani? Filter yote. Unafikiria hapa ni zone ya cuteness? No way. Hapa ni zone ya matusi na hiyo ndio vile itakuwa. Enda mkaandike hizo ujinga huko.
Oh, moderators, mwende kwa settings munifilterie those words.
Yeah. Naandike cute na beautiful filter kwanza nitakuwa.
Moderators, please. Magi, munifilterie hiyo filter.
I've already filtered it.
Haya.
Nimesha filter. You can open the comments.
Yeah. Ita reflect in a few, yeah, itakuwa ina nini, itakuwa ina filter.
I've already filtered.
Yes, so we are doing this because of Mama Diana, babake Magi, we are doing that for them. Yeah. Mi sinanga mambo mengi, hizo vitu zingine mpeleke na huko. Aya, ngojea, ngojea, ngojea.
Nyinyi ndio mnajua violence.
Ile nini?
Na alafu kuna mjinga anakuja hapa na kulia na utoe hiyo nani? Utatoa gorgeous.
Nani? Aya, eka hiyo filter nini, hiyo emoji ya kulia, peleka ujinga na huko.
Moja ya kulia pia filter.
We don't even care.
Nimeona mtoto wa malaya mwingine hapa amekuja. Goja, nimeona mwingine wa malaya.
Block them because hawajuangi account wa block.
Nimeona mtoto wa malaya mwingine amefika hapa. Na
Thank you, Jacqueline.
bado ndio tumeenda.
Watoto wa malaya wenye wamepotea njia, mtafute direction tafadhali.
Exactly.
This is not your route.
Yes, so learn to respect people's parents.
Na nani, hebu filter hiyo mrembo. Yes, filter mrembo na gorgeous hivyo.
Mulearn to respect.
Hakuna kuumwa my friend, tunakanyaga.
Yes.
That is the job we are doing here.
Learn. Unakanyaga venye inafuata mkuja na jina gani, but learn to respect people's parents. Hiyo.
Wait. Nimeona nani huyo? Nimeona mjinga mwingine.
Nani mwingine unajua hii account? Ehe, mwapeleke Shakahola washenzi.
Nimeona mjinga mwingine hapo mwenye anakuja hapa na emoji ya kulia.
Wapelekwe hapa. Haya, ndio hiyo ingine, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah, bas. Na hiyo nini emoji ya kucheck ya kunini pia iende.
Iende, ndio hiyo. Tuonane bandarini. What people are crying? You really very busy. Una
Tuko busy, tuko busy tunazika ukoo ya Bosskhan. Tuko busy tunazika ukoo ya Bosskhan. Thank you.
Tunazika uko yao.
Tuko disco matanga guys.
Na hiyo nani, mbona hizo matiti ya mamake inanifikia kwa mgongo?
Tuko disco matanga guys.
Ah, we weka matiti yako huko.
Haya, wow, ngoja haya, acha niongeze volume.
Acha matiti, mbona matiti zake zinakuja kwa nini yangu, kwa mgongo yangu?
Haya.
Ala, takataka hii. Malaya huyu ananiletea nini matiti kwa mgongo? Hey, asinisogeshe matiti kwa mgongo. Aende akatombeshe kijana wake huko, asisogeshe matiti zangu, matiti zake kwa mgongo yangu. Takataka hii. Ala.
Hili nalo ni kuu, japo tumezipokea, lakini hata hivyo
We. Haki hizo matiti zitanifunika huko. Zimenyonywa na mwenda wazimu shoga. Akifikiria itamsaidia mboro isimame. Ngo?
Utabaki kuwa Mungu. Tulie wote ai.
ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba
Kila mtu analia, kwani ni nini? Nikupee food umalize. Ala.
Hivyo. Tunalia, this tunalia wote. We are crying by the way.
Imagine.
Yes.
Jina lako litukuzwe,
Unafikiria wewe ndio unajua kuongelelea watoto wa watu.
Hizo matiti ni ngumu hata kuliko za Gigidola. Matiti zimeshinda hata za Gigidola.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, ila umetuonyesha
Na bado tuko na wewe Bosskhan. Kesho ndio nakuja kukuexpose vizuri na bwanako.
japo machozi yatiririka,
Mwili mwili ati deal with your insecurities. Kari yetu umbwa. Do you know what insecurity is?
kila moja.
Umejua hata insecurity nini? Do you even understand the meaning of insecurities? Enda ukalambe mboro ya Bosskhan huko. Hebu ngoja. So, TD. TD ngoja kidogo.
Ngoja ehe.
Kama unajua uko na tamaa ya kulamba mboro ya Bosskhan, enda ukalambe mboro ya Bosskhan kwa platform yake.
Ndio hiyo.
Sawa? Tafadhali.
Waende huko mbio mbio.
Enda ukalambe, enda ulambe mboro ya Bosskhan kwa platform yake.
Hapa tunaomboleza.
Don't kuja hapa. Hapa hakuna mboro ya Bosskhan. Kama unataka kulamba mboro ya Bosskhan, enda.
Alafu hapa,
Umesikia?
alafu Dana hata wakitaipa aje hapa. Sisi tunaomboleza, sisi tuko sawa.
Na si, kwanza nimesema kama uko na hamu ati takataka inakuja kuandika tuko na insecurities.
We are fine. So kama uko na shida, enda na huko.
So insecurities za mamako. We mamako hata anajua insecurity ni nini? Unajua hata unaelewa the word insecurity ama unaitumia tu kwa sababu unaweza? My friend, hapa si mchezo. Nikwambie. Nani anauliza where is JB? Mimi ni watchman wa JB. Mimi ni watchman wa JB. Matiti za mama ya Bosskhan zinapiga duster kwa Lake Victoria. Hata za Gigidola ni afadhali. Matiti zinatoka Rwanda zikielekea DRC Congo. Bosskhan amezivuruta mpaka zikafika Ireland. Ana bado ananyonya matiti za mamake mpaka saa hizi. Akingoja mamake ampepetee mboro isimamishe at least atombeko hata mwanamke azae. Shoga, mkundu papo. Nimekuambia niko na wewe na bado hii leo ni kionjo tu, kesho ndio ninakuja kukuanika vizuri. Kila kitu mpaka makazi pale unaishi. Wewe unafikiria sijafanya research yako? My friend, usinione nilikuwa nimenyamaza kwa sababu hii ni mjinga. Na mimi siwezi kukuja hapa na ati common sense ni mamako wewe. Unaambia nani apply common sense? Umbwa hii. Common sense ni mamako na babako. Enda babako akutombe alafu akuzalishe common sense. Jinga hii. Hala, ati common sense. Hapa hakuna common sense. What I wanted to expose, I've exposed. Bosskhan has not lost a wife or a child. And that is what he's showing right now. I have put him in that place. Mpaka anajionyesha ya kwamba.
Amepoteza mwanaume wa Ireland.
Yes. Si alikuwa anadanganya amefiwa, eti ako na majonzi.
Ndio tunaomboleza.
Koma, majonzi imetoka wapi?
Amepoteza bwana wa Ireland.
We. Ehe. Imekwaje? Ulikuwa na majonzi juzi jana.
Mimi nimefikiria it's Highland.
Ukilie. Eh? Imekuwaje sasa? Imekuwaje? Si ulikuwa na majonzi? Hey, we mama usiniwekee matiti kwa kichwa, takataka hii. Usiniwekee matiti kwa kichwa tafadhali. Songesha matiti zako huko. Matiti zinapiga duster mpaka nini? Lake Victoria yote. We, yeah, mi ni ajuza juu babako ako na mboro ya uajuza alinitombesha nikawa ajuza. Sawa. Mimi na deal na simpas wa Bosskhan. Simpas wake niko nao hapa.
Thank you, Diana. Tuwe nalo.
Kesho na mtumie ujumbe.
Simba tuwe nalo.
Tumieni ujumbe Bosskhan akaye akijua kesho aangalie live yangu pale, nitamtoa mpaka suruali mpaka mkundu yake, nita expose kila kitu. Mimi ndio nilichukua time yangu nika investigate Bosskhan. I myself. Na nitaleta kila kitu hapa. Ati anafikiria anaweza kukua mysterious. Oh, you cannot be mysterious. Kesho. Hapana, sitatafuta meno, nitatafuta mboro ndani ya mkundu yako. Kuja uandike. Mnafikiria nyinyi ndio mko na matusi? Hi, my friend, you start something you must finish it. Na nilisema akifungua nafungua. Akifunga nafunga. That is it. Wewe ukafanya eti wewe ndio unajifanya wewe ndio ati unajua kutusi watu kwa platform ya TikTok. My friend. Hey! Haya. Mimi niko na wewe. Na niko na platform. Unafikiria eti wewe peke yako ndio unajua kutusi watu? Ati umetuletea hapo hiyo mboro yako ya ujinga ya Kitanzania, ati unakuja hapa ati kujifanya eti wewe ndio uko na mdomo ya kutusi watu. My friend, mdomo kila mtu alipatiwa, akili kila mtu alipatiwa. Unasikia? Yes. Mna shida iko wapi?
Diana, sio mimi I'm coming back.
Unatusi watu alafu ukijibiwa unajifanya eti sasa wewe ndio umefiwa. My friend, utasahau matanga. Si unaona nimekufanya umesahau matanga? Umesahau bibi yako amekufa, umerudi kwa matusi. Back to square one, which means you never even lost anybody. Ulikuwa unataka kuibia Wakenya.
Amesahau anaomboleza, amesahau anaomboleza, ako busy anakuaddress.
Alikuwa anataka kuibia Wakenya ati atengeneze mchango. Alikimbia akaenda kwa inbox.
Unajua kitu alifanya? Alikimbia akaenda kwa inbox ya wale watu wa diaspora akiwadanganya eti amefiliwa. Huko ndiye alienda eti ana type.
Bosskhan amesahau kulia, amesahau kulia guys, ako busy anacharaza doing what he does best.
I'm back.
Eh?
Tunaendelea kukanyaga.
Tunakanyaga huyo Mboka. Ati alikuwa amekuja hapa eti anajifanya eti alikimbia. Unajua vile alifanya? Alikimbia kwanza, Jebi na kelele. Alikimbia kwanza kwa WhatsApp huko kwa kina M. Ndio walikuwa wamepanga mboka. Ati alafu akaenda kwa Githaiga, alafu anawaambia eti but I don't want ikue nini, hatutaki ikue public kwanza because it's very sad, I don't want it to be public. Aliingia kwa inbox za gifters wote kuambia eti amefiwa. Unaona? Angalia block hii mbwa hapa.
Look at this. Huyu ni mshenzi aje, uko na ujinga.
Asante kwa kublock. Akaenda kuwadanganya huko eti oh, ati tumefiwa, tumefanya nini? Ati alafu alikuwa na inbox watu, unajua, individually akijifanya eti sasa eti amefiwa. Kumbe alikuwa na wa inbox ili apate pesa. Watu wamuonee huruma. Unaona? Akaenda huko alafu wale wakina nani wakitaka kusema kina M wakitaka kukuja kutangaza kifo ya nani ya bibi yake, akamwambia hapana, sitaki watu wajue kwanza. Hakutaka watu wajue kwa sababu anajua ni uongo. Alijua watu watataka kuchunguza kama bibi yake amekufa, lakini alijua ni uongo. Bibi hakuna, hakuna mtoto amekufa, hakuna mtoto mwenye amekufa hata mmoja, hakuna, nothing like that, none whatsoever, zero. Alienda akaplan nao watu na makateli wa TikTok ati alafu ati ikuje isemwe, akajificha wiki 2 akipost pale kwa Instagram ati those who have stood by me. Mwizi! Nani alistand by wewe eh? Ukapatiwa pesa nyuma ya tent huko na hakuna mtu umezika, hakuna mtoto pia amekufa. Muongo! Unataka kudanganya vile ulikuwa unadanganya.
Aseme ameua bwana yake wa Highland.
Yes.
Semeni ukweli.
Bwana ndiye alikupanga Island na sio sahi, alikuwa mapema.
Hata aseme aje. The only thing nilikuwa naogopa juu ya uzuri sasa munianike mnafasi. Ni sura yangu mtakuanika, muzianike, muziweke kila mahali hapo, mtashangaa. Ni walikuwa imagine wala Diana walikuwa na blackmail na hiyo sura yangu peke yake. But saizi mi nitazianika kaa kitu ingine.
Bosskhan, mimi Diana Rose sikuogopi.
Yes, so singeongea lakini nikitaka kuongea.
Umesema? Ninasema tena narudia, mimi sikuogopi na sitawahi kukuogopa.
Hatukuogopi tena, twende nalo.
Leta kila kitu na nimekupatia nafasi, enda ulete mpaka makaburi, ubebe ulete kwa TikTok. Takataka hii. Muongo, hati unataka kufanya mboka na kifo za watu wenye wamekufa kwa viusasa. Unaleta hapa ati watu wamekufa, ati bibi amekufa. Bibi amekufa wapi? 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 Tuoneshe. Hata tuoneshe tu hata kitu moja ya kuonesha kwamba bibi amekufa. Tuone. Mjinga, unatumia kifo na kifo ni kitu yenye ni mbaya kabisa. Ati unatumia kifo kuja kukufanya watu wakuonee huruma hapa. Uko na njaa mpaka unaua bibi kwa viusasa. Wewe vile unakuanga na tamaa na uongo. Mwanaume mwenye alidanganya eti ako na foundation akaibia watu pesa Tanzania na majuu. Mpaka alikuwa anasema eti yeye eti anafanya sijui inaitwaje ile kitu inaitwaje ati precious metals. Ngoja kwanza.
Diana, hebu kula. Maliza your food. Eat please. Unajua mtoto lazima akule.
Nilete vitu zingine hapa, ngoja.
Ngoja wait, kula kwanza da. Sasa kumaliza mtoto anahitaji food.
Ngoja nilete vitu zingine hapa taka.
Ama ni aje JB?
Oh, yeah, unatengeneza sudo alafu inakuwa muted. We ni mjinga. Susave sudo yako.
Mi nimemaliza kula, hivi naoga na mute naoga, alafu ndio niongee. Di, maliza kula, maliza food yako.
Aya, please ambia dia maliza food please. Maliza food di. Hiyo ndio muhimu.
Maliza food. Hmm?
Mama, can you call Barkley?
Tunaweza wachoma, tunaweza wachwalo kwanza.
They're eating.
Call Barkley, please.
Oh, Travis. Hello, msalimie baby.
Mama!
Ajui sauti yangu, msalimie.
So, Auntie said hi.
Hi.
Anasumbua wengine jamani.
Hi, how are you, Travis?
Haya.
How are you? We love you.
Mommy, please say but.
Wait, wait. Okay, I have aha, msalimie sasa.
Hi, Travis, how are you?
Hey baby. Naweka hiyo muziki.
Wacha nionyeshe. Mimi nimeweka, nilikuwa ngoja wait.
Like what's wrong? Wacha kuweka.
Yeye ni ng'ombe juu. Let me show you. Unaona hii ni photoshoot. Ona venye amekaa.
Maggie Kacha,
Mtu mrefu anaweza angalia.
Niambie.
hebu nini?
Niambie.
Filter hiyo handsome. Waende wakamulambe mkundu huko. Imagine anaji Photoshop,
Done. Nimeshafanya.
Tako itakalia hiyo nini?
thank you.
Hiyo sideboard whatever.
Ajaka, these are photos.
Ana balance juu ya nini?
Hebu angalia.
Ana balance juu ya nini? Ana balance juu ya tray, juu ya shelf. Ana balance juu ya shelf. Mnamuona? Ana float juu ya shelf. Eh? Ndio huyo ana float juu ya shelf.
Juu ona hii shelf, ona angalia venye anakaa juu ya shelf.
Eh?
Jesus Christ.
Floating. Mm? Ana float. Wacha nikuoneshe ingine penye ana float. Ona alienda akajiingiza kwa kuka.
Chekesha.
Woi, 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 woi. Matako imeingia ndani ya stove. No, yani stove ya kupika matako yake iko ndani, alafu ona, hemu ona hakuna yani shadow yoyote hakuna hata moja.
Ni kuka. Mbona amekaja juu ya kuka ndani?
Unaona? Mshamba maridadi. Nilikwambianga huyu ni mjinga mwenye nini? Nani hujafilter hii word Maggie Thatcher?
Haujafilter bado maji.
Bado hujafilter hii word.
Ya gari, weka ile ya gari, D, ile ya gari yenye kichwa iko juu ya gari.
Hujaifilter. Eh? Kichwa ilikuwa imepita bwana, ameingia ndani ya nini? Ameingia ndani ya stove ya kupika.
Ngoja, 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 ngoja.
Eh? Ngojeni muone muongo vile ati anajiweka yani nakwambia ati ndio huyo.
Mad girl, ni filter something handsome.
Ngoja uone. Bado hebu oneni.
Yo.
Alikuwa mrefu kushinda jikoni, alijiphotoshop, ona. Kichwa ikaingia karibu ingie kwa kabati. Hebu oneni. Ndio huyo hapo. Hebu ona. Mguu hakuna chochote, there is no shadow, there is no nothing. Hebu angalia, alikuwa anajiphotoshop kwa majikoni pale hivyo kwa Pinterest.
Ngoja, wait. Ona Diana, me I didn't know but naanza kufunga macho saa hizi.
Hmm?
What is this?
Hebu ona.
Hii ni jikoni alafu na mguu.
Ako karibu kuingia ndani ya hiyo oven. Anaelekea kuingia ndani ya oven, guys.
Kichwa inaingia ndani ya kabati.
Maggie, hebu ni filter something. Which award ni handsome?
Za teenager.
Huyo.
Oh my goodness.
Sawa, I'm filtering.
Lakini ona Diana pia mimi hebu munipeeni hiyo hapa pia mimi nianze kuflow hapa nidanganye watu.
Hii app ya kuphotoshop. Enda weke hivyo. Hmm? Hebu enda weke hiyo.
Nianze kuweka hapo.
Bado.
Sasa naziweka hapo.
Ngoja kwanza ni sync.
Jesus Christ. Ngoja wait, amekanyagani?
Wacha nawaletea sasa, ndio hiyo habari kutoka nini ati nauma. Mimi niumwe na shoga mkundu papo. Naumwa na nini? Mtu mwenye hata hajasoma, akili nusu pungwani. Naumwa na nini? Takataka mwenye hana akili, shoga mwenye anatombwa.
Kwani nini? Angalieni kwa nyinyi ni washenzi.
Anatombwa ndiye survive.
Open your eyes guys.
Ala, amuoni? Mimi niumwe na mtu mwenye ananyonya mboro ndiye akule. Hala, Boskana asiponyonya mboro hawezi pata pali pa kuishi. Juu kazi yake ni kunyonya mboro. Ha, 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 ha. Mboro ndiye anavuruta 24/7. Hala, ati ndo ananiambia niume na yeye. Wajinga nyinyi. Kwani sina kazi ya kufanya? Haya, sikizeni, feki ndio huyu. Jina yake ni Peter Sylvester Carlos. Ndio hiyo jina. Ati, alienda kwa
It's well known.
hebu
Ngoja. Ati Peter Sylvester Carlos is well known by Bosskhan Wills.
Hapa ndio hii nini alikuwa ametengeneza hiyo website fake ya kuibia nani? Alikuwa anaibia hapa Zari. Hebu soma. Ati Peter Sylvester Carlos is well known by Bosskhan Bills, who is an entrepreneur, ati artist who was born in Tanzania but acquired his education in Uganda when he attended Nkumba University. Ngoja ni block hii Mariam backup. Enda ukachukue, enda uweke kuma yako kwa nini? Enda ukaweke kuma yako kwa mdomo ya nini? Alafu wacha ni block. Wacha ni block. Maki wachana na mziki for now. Wacha ni block hiyo Mike Sanchez.
Ah, ndio yani nimemute.
Aya, sasa kuja. Nataka mumutiwe, mnaionea live kwa nje bas. Ehe, wewe mwenye unasema upandishwe na unaandika capital, hiyo kitu nataka kusema andika hapo chini. Hatukujui. Hiyo kitu nataka kusema utaiandika hapo chini my dear.
Oh no, madam.
Iseme tu hapo chini. What you want to say, type it down there, we can read. Ehe. Yes, sisi ni wachawi, so what are you gonna do about it? Utafanyia nini? What are you going to do? Muislamu anaitwa Carlos Sylvester. Eh? Maliza live uende ukaswali tena Bosskhan. Ende ukaswali. Na umefake from the day you was born mpaka saa hii. Oh, ngoja ni block hii Konkara. Konkara. Oh, kumbe umesha block. Thank you. Umeshapeleka takataka penye yuko. Miss Luciana, enda kafurishe hiyo matiti yako na uko mchafu aje? Ulioga leo kweli? Umeangalia hiyo profile umeweka Muslim nani Luciana vile iko chafu? Enda unyoe makwapa uchange profile picture tafadhali. Tafadhali enda uchange profile. Unyoe makwapa alafu change profile. Disgusting. Ew, you look very dirty. Hala. Enda ukaoshe makwapa alafu ndio urudi hapa. You're very dirty. Hala. Sitakangi wanawake wachafu wakikuja kwa live zangu. Hebu muona ame bleach. Ehe, of course BJS he is a scam. That's why he does not love himself. He bleaches. Na akibleach alisahau kubleach mdomo na lips. Ujipendi. Ulisahau kubleach mdomo. Hebu enda ukachukue nini? Ujaribu. Ubleach hata mdomo. Nani Mishi Brown uzia Bosskhan manini apake kwa mdomo yake. Mtu amejioke ati Bosskhan. Bosskhan nitakutroll. Ukitroll na kutroll. Usifikirie mi utaniweza. Tutawezana. Ukikuja na kuja. Ukiweka mama naweka mamako, ukiweka baba naweka babako, ukiweka watoto naweka watoto wako, ukiweka mkundu naweka mboro yako, ukiweka kuma naweka makende yako. Tutatroliana mpaka mwisho. Nimekwambia. Na mi sichoki. Kesho ndio nakuja sasa nikutolee kila kitu. Acha hizi zenye unaona sahi tumerudia. Unaweka ninaweka. Umesikia? Unaweka makende naweka mboro. Unaweka kuma naweka nini yako makende. Hivyo. Unafikiria wewe ndio unajua kutroll watu? Wewe ndio unafikiria unajua matusi peke yako? Omera ungot meru. Okin kendi eminge yenye TikTok kae. Hey! Hivyo ndo vile tutaenda na niko na time. Hiyo time uko nayo ndo mi pia niko nayo. Unafikiria tio nini? He? Ukiweka wazazi, mi pia naweka wazazi. Weka watoto, nitaweka watoto. Leta kaburi, naleta kaburi zako na za watoto wako na ule mjane nani bwanako mwenye alikufa Island pia tunaweka. Hivyo. Hala, ni mziki tutacheza sisi wote. Hala, nani ajui we ni shoga ambaye unajificha? We ni shoga umejificha na nitakutoa mpaka kwa closet. That is it. Why you afraid? We ni shoga unadinywa kwa mkundu. Kwani nani ajui? Kwa nini mdomo yako ni nyeusi? Si ni kunyonya mboro ama ni nini? Umenyonya mboro, usiponyonya mboro hautapata makao. You will not get any place to live. Lazima unyonye mboro ndio upate pa makao. Lazima unyonye mboro ndio ukule. Usiponyonya mboro hautapata chakula. Na ndio maana umeogopa, ujitambuliki, huwezi ukakuja ukaonyesha watu hapa ndo nakoishi. No, you live with men ukitembea. Unasikia? Wewe unaitwa freelance mboronyonya.
Wewe ni freelancer mboronyonya, unapigiwa simu hivi, unaulizwa mdomo iko tayari, kuja unyonye mboro yangu. Unasema boss, basi nitakuja. Unafika, unanyonya mboo, unapatiwa makao. Ndio maana background yako kila siku unaweka vitabu na hata akili hauna. Yes, I'm too old for this, kwa sababu babako ndiye ananitomba akaniweka nikakuwa old. Unasikia? Hiyo matusi unafikiria uko nayo, my friend, matusi sisi pia tuko nazo. Iwinjo? Umesikia? Mamako alitombwa akazaa, mimi pia wangu alitombwa ndo nikazaliwa. Tumeelewana? Freelance mboronyonyaji, tuko na wewe. Unafikiria wewe ndio unajua kutusi watu kwa TikTok? Hati unajifanya wewe ndio kigogo wa matusi. My friend, ati aibu. Nani ako na aibu? Mimi Diana. Yaya, unaishi wapi? Ndio maana uko na background ya mavitabu umepangisha. Mimi niko na wewe. Live yangu juu yako ni kesho, si leo. Hii ni kionjo tu nilikwambia. Ni mimi kesho nakuja kukupekua mpaka ndani ya mkundu wako. Ati unafikiria uko mysterious, ati watu hawakujui. Hey! Mimi I did my own, mimi mwenyewe nilichukua time yangu na nilikuwa nimenyamazia. Mimi mwenyewe ndio nilichukua time yangu. Na ujui nani alinipatia hiyo pesa? Ako hapa kwa hii TikTok ndiye alipatiana pesa ufanyiwe nini investigation. Sawa? Umesikia? Ni hivyo. Tutaenda nalo mpaka mwisho. Hivyo ndo vile itakuwa. So tupimane nguvu na ulete jipya. Sawa? Background ya vitabu na Photoshop ndio unaleta kila siku mpaka vikorogo, hata ujipendi, unajipaka mkorogo ndio upendeke. He? Mwishi Brown, tafadhali uzia mnani, kuja uzie huyu takataka hii ati the owner of a gold company. Unatoa wapi gold company wewe? Na kazi yako ni kunyonya mbo. Utatoa wapi? Since when did you get that opportunity? Mimi ninafungua live yangu kesho saa 7 mchana ya Kenya kamili. Tukutaneni huko sasa guys. Sawa? Ehe, haya. TD, nani? Kama mtu ako na kitu ya kusema aseme. Mimi sasa niko na vitu zangu za kufanya. Ninafungua live yangu kesho. Hii ilikuwa tu ni kionjo, nilikuwa na kujibu tu. Juu umekuja kupiga kelele. Mimi kesho ndo na kurespond. Kesho ndio I'm responding to you my friend. Umesikia? Nitakuonyesha vile watu wanachambwa na ukweli. Wachana na hizi zenye unaleta hapa za kurudia. Mimi sijui kujirudia. Ati mara oh kuma, mara oh nini, kila kitu unajirudia, unajirudia. Mimi sitaki kujirudia. Sitaki kujirudia. Ati kubali umeshindwa. Nashindwa na mwizi mwenye anaiba, mwenye anajiphotoshop ndiye aibe vitu za watu. Nani anashindwa? Kwani niko kwa competition na shoga? Kwani mimi pia nadinywa mkundu? Nakubali kushindwa kwani tu huwa ninadinywa mkundu? Tuko kwa competition ya kudinywa mkundu kama Bosskhan. Ai, kwani tunashindana kwa kudinywa mkundu? No. Hala. Niko na wewe. Kesho angalia live yangu saa 7. Ndio nitakuonesha huyu wa. Umesikia? Unafikiria wewe ndio unajua kuongelelea watu kwa hii TikTok. Nitakupekua uchi mpaka ndani ya mkundu yako. Niko na wewe Sylvester. Sylvester Carlos, niko na wewe. Sawa? Kesho. Na ninajua lazima utawatch. Eh? Mjane wa Temu, mjane wa Viusasa. Mtoto wangu amekufa, kumbe ni mwizi. He? Ati bibi yangu amekufa. Sasa imekuaje? Imekuaje? Bibi ameacha kunini? Bibi ameacha kufa. Tena bibi sahii hajakufa. Eh? Imeisha. Takataka hii. Eh? Sisi hatutafanya marudio. Personally sijui marudio. Mimi nataka nikikuja kukupekua na kupekua na kila kitu yako mpaka jina ya ule bwanako na picha ya bwanako ule wa Island ambaye aliaga. Ngoja live yangu kesho. Nitakufunza one or two things vile watu wanakuwa exposed. Sawa? Utajua vile inafanywa.
Wow.
I will teach you a thing or two of how to expose someone online.
Na nimekuambia kwanza, wacha nikuambie kama sura yangu iko hapa, ngoja kwa.
There's something very different.
Ngoja kwanza nikuwekee sura yangu ujue, na nakurudilia, ile siku nitakutambua ni ile siku utajaribu kukuja kusaidia.
Diana, wait, nimechukua kila kitu anafanya nimeziangalia. It's so wrong. Kitu anafanya madelulu washenzi ndio watakubali. Yaani watu wanabeba ujinga hapa venye tunaangalia hapa. Ujinga tupu.
Listen, me I don't care.
Na ndio unamsema ati bibi yake alikufa na watoto.
Mimi I don't even care. I don't even listen to him. Nakwambia mimi ni recording ndio ninaweza nikapata, na mimi nimekwambia mimi simsikizangi. I don't zoom him. Ni yeye ndio ana akili ananizoom. Mimi huwa siwezi kuzoom Bosskhan. Mimi nikipata recording ndio najibu. Siwezi zoom Bosskhan. Hai, nani ana zoom kundu purple? Ndio nishikwe na hiyo magonjwa yake. Koma. Kesho tukutane saa 7. Umesikia? Nilikuwa nataka tupigie nani? JB, umemaliza?
No, niko kwa bafu.
Oh, okay. Maliza, nilikuwa nataka kupigia nini?
Oh, ati TD ile yaya unaishi wapi?
Baada na ngoja kesho.
Acha nifungue.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ngoja kwanza. Mi anafikiria mi nitakuja nikipiga kelele hapo ati oh, ati weke picha. Oh, no, mi nakuja kuku, you know. Wacha nani na, ngoja kwanza.
We? I swear kuma watu wengi ni madelulu. Nimeangalia hivi Diana nimecheka yangu, alafu nimechukua hizo mapicha. So naangalia hivi zote mbili na shangaa. Eh? Really?
Nafaa kuongea na mtu hapa dakika kidogo.
I am mute basi.
Nafaa kunini? Si unakumbuka ule alikuwa anaenda kutuletea sijui nini? Ule
Oh, sawa basi. Nilikuwa nafikiria ni person. Okay, sawa.
najaribu kumnini na acha nione kama anashika. Because time vile tulikuwa tumesikizana na yeye time inaenda.
Aya, sawa.
Ngoja niangalie. Ati TD umekunywa nini leo? Like why is anyone even asking you that?
Yeah. Seriously? Munikome, muniache sana. Me, I can pretend. I can be very sober today, tomorrow. Nawasikiza the next day. Do you know Diana, kuna mtu nilienda mahali mtu akaniuliza, TD unaongeaje leo? Nikamwangalia hivi That is me by the way.
The person is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is.
Ni mteja.
We will notify you when the mobile subscriber is. We will notify you when the mobile subscriber is. We will notify you when the mobile subscriber is.
Huo ni mimi ama ni background?
Mute ni wewe. Mute. Ni wewe tunakusikiza, ni wewe.
Oh, looks like nini? Looks like hii live iko on huko.
Yeah, unasikika.
Nimeitoa on, sisikiki sasa, sio?
Let me mute. Yeah.
Kwani ndugu ya Geoffrey amekufa? Eh?
Ama ni pesa ya nyumba ilishaisha. So inabidi tuchange round 2, round 3. Na nimenyamaza.
Na Bambina na Bosskhan wananyonga by the way. Mkae mkijua. Bambina mwenye ako Seattle ananyonga na Bosskhan. I hope mko aware.
Hmm?
Bambina ananyonga na Bosskhan. Naya kesho. Huyu nimemtumia message, sioni kama anajibu.
Huyo gifta wake wananyonganga. Huyo gifta wake Bambina wananyoa naye. Lady Monique naye ni fietu. Huyo ni mjinga anakuanga kichwa pomblo, ananga chochote kwa kichwa. Lady Monique ni mjinga seriously. Like you people think that those are normal women. Wanawake wenye wanakaanga kwa platform ya Bosskhan ni wajinga. Wote. Wanawake wanakaa kwa platform ya Bosskhan ni mazuzu, mavichwa pomblo. Akili zao hazifanyi.
Sisi unajua nilikuwa na shida ya kuunmute. Nilikuwa nina unmute alafu kwa profile niko muted. So I think naongea alafu najisikia tu mimi mwenyewe. Nilikuwa nawaambia Bosskhan ni yaya.
Hamon.
Yaya, unaishi wapi? Kwani nyumba yako halisi gani? Yaya e.
Yeah.
Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya e. Oyaya, oyaya.
Oh yeah. Oh yeah.
Hiyo ni nyumba ya Bosskhan.
Oh yeah.
The person you have called is not reachable.
Bado ako mteja. Huyo ako mteja sasa.
Na usimpe akiwa open unajua ati huku watu ni kublokiwa tu.
Bibi yangu na mtoto amekufa.
Ongea vibaya tu.
Bibi yangu na mtoto amekufa.
Shetani ashindwe. Uongo sana.
Yeah, si nani
Wageuza matako zake hapa kwa hii hapa. Bibi yangu na mtoto, bibi na mtoto.
Bosskhan ako na si ako na mguu moja mfupi. Ama mjui mguu ya Bosskhan moja ni fupi. One is nini?
Kwanza Bosskhan first of all anaweza pachikana mimba, anaweza pachikana mimba.
Anatoa wapi?
Mshe
Hiyo umbwa kesho nitamuonesha vile watu wanasema.
anatoa wapi?
Achana na hiyo umbwa, kesho niko na yeye. Mimi kesho nitamkanyaga na vitu zenye hajawahi kuona.
Mimi sijana sycophants kama hawa.
Ndio maana yani nataka tu kupumzika kidogo vizuri. Alafu kesho, by the way, I said it even on my live, nikimjibu na mjibu kesho. Hii ilikuwa tu kupitia tu.
Bosskhan is one lege.
Hii ilikuwa tu kupitia tu.
One lege.
Hapana, ni John ati kesho, hapana. Huyu namkanyaga kesho. Si leo. Kesho ndio nakuja kwa live yangu, my own live.
Leo kesho.
Yes. Kwa live yangu. Ati Diana uniokolee. Aha. Ati aliweka mimba.
Asikia ati Nyako Diana. Ati Diana Nyako amewahi sema Bosskhan ana mguu moja.
Bosskhan ni shoga. Yeye ni yaya for sure. Asiponyonya mbora ya mwanaume hakuna mtu mwenye ana nini? Haezi kuishi hata na mtu. Yeye ni kunyonya mboro ndio inampatia makao. That is it. Hawezi. Nilishasema nitafungua live ya Bosskhan kesho. Ni nini mnaniambia nimfinye leo?
Kwani kesho mwache guys, ya leo imeshatosha. Mwache rant tu, it's enough. Aki vile napenda kuinject. Hey. By the way Diana, kuna mtu tu anashindana na jina yangu left right center, mi unyamazanga tu na sijai muongelea, eh?
Hebu niambie.
Na amejileta hadi hapo, tusha block siku ingine.
Ni nani?
Kwa nini unamwacha? Si una block? Wacha nikwambie, hii TikTok iko na watu wenye hawaeleweki TD.
Tafadhali.
Unaweza ona mtu, mimi kwanza uangalia mpaka nashangaa. Unaona mtu kwa live yako anakuhype anakuhype, ako pale like ukimpata kwa bloggers vile ana nini, au ndio mi ungoja una blog pole pole, unacha anapeleka hasira huko kwa bloggers. Hii comment section hii imejaa,
Ogopa watu sana. Watu people si watu wazuri.
yeah.
Haters. Na si haters, kuna haters, kuna wazuri hivyo.
So wacha nikwambie nimelearn something, a thing or two kutoka kwa hii.
Umelan?
Na nimesema nimelearn one thing kutoka kwa hii story yenye inaendelea kwa hii mtandao.
Mhm.
Hii fight yako na Bosskhan.
Mm.
Kenyans, this is not a fight yenye ati sijui ni wewe ni wakati yangu lazima ni kudefend. No, Bosskhan amekuwa too much kwa matusi yake kwa wazazi and especially wana target wale watu wamekufa. Hebu angalia vizuri, hata story ya Rachel alirukia akaanza kuongea mara sijui nani, sijui hajakatika shingo, sijui amefanya nini. You know, he likes so much addressing people akitumia death, na we all know death is painful, eh?
Akasema ati sio Otuoma.
Yes, hii story ya Utoma si alirukia. Si kila kitu unaweza rukia, especially ukiona makaburi ziko ndani yako hapo. Amekuwa akifanya for too long, hakuna mtu amekuwa akimnini akimkataza. Mimi hata nashangaa ako na akili. Kama kuna mtu mwenye akipata msiba anafaa aifiche kabisa, iweke secret. Kama ako na akili ni Bosskhan, ni Bosskhan, kwa sababu trolls zake zika around kufa. Mimi mpaka nilishangaa, kwani kwa watu wanakufaga? I thought hawakufagi cause always makaburi. So leo Kenya amefanya Bosskhan, if you're listening, ni ujinga tu cause hizi matusi zako, nakumbuka kama kuna time aliwahi nitusi na akatusi pia Paulina, ilikuwa sometime I think late last year, ilikuwa juu ya hii matusi umerudia saa hii. Hiyo ndio people kept quiet and then the few who called him out ndiye akaanza kuwatusi. Mi first time kunitusi mpaka akaeka picha yangu was that time kwa page yake, kwa platform yake, it was that time ya matusi ya nani, ya mamako. Hiyo ndio time alinitusi ya kwanza, cause I'm not a coward, siwezi nyamaza. People were clapping for him. So leo amerudia the same same thing. Sungekuja na matusi mpya, sungekuja na matusi mpya. Kama kuna mtu mwenye hafai kutuambia maneno ya kifo, wako na kifo kwama amepata msiba, ni wewe, ni wewe, kwa sababu that is what you used to tell people always, eh? Na mi bado nasema kwa hii TikTok, kama hakuna evidence hakuna matanga. Mimi hapa nimekaa hapa nikisema sijaona evidence yoyote, kwa hivyo hakuna matanga. Na kama we ni mtu private, haituhusu kuja kutuambia ulikuwa umethelewa, ungeendelea kuiweka private. Yeah, so hii story ya kusema sijui Joyce sijui nini kinembe nini, hizi zilipitwa na wakati. Hizi tulikucallingi out watu, few people called you out last time, very few people. So sasa hii umefanya marudio. Nelly, unasikiaje? Jana si you are busy gifting him. Eh? Chekesha.
Alikuwa na Nelly alikuwa na gift,
Na
Chekesha. Ngoja wewe.
alikuwa na gift Bosskhan.
alikuwa na mgifti jana, yes, alikuwa na mcomfort.
Ngoje.
Eh?
Alikuwa na mugita kimcomfort.
Alikuwa na mcomfort jana, leo hii amesema atatoa mamako kwa kaburi ya mjini. Hmm? Eh? Na Wakenya wako huko, na Wakenya wako huko, they are like, they know exactly Kenya anafanya, alifanya last time.
Clap, clap, clap.
Wako pale wanampigia makofi, wakikuja hapo wanasema umeshindwa na vita. Hii si mashindano. The fact that amefungua live immediately akarant vile, that means he was triggered. Na hapa TikTok kama unajibu mtu uone amekimbia akafungua live immediately, just know that person has been triggered. Na hiyo ndio inakuwa, hiyo ni win for the person addressing that the other idiot.
Imemuingia.
That is a win.
Imemuingia mpaka kwa mkundu, imemuingia.
Hmm?
Mm.
Ya alikimbia na kufungua live immediately.
Mhm.
Akaanza kurant. Inamaanisha limekuingia. Hmm? Limekuingia na hapa TikTok is about kukuingia ama
Yeah.
Mhm.
limekuingia ndio ukaenda kunini kupayuka pale. Hakuna mashindano ya matusi hapa because nyinyi comment section, you know nothing about how Bosskhan is feeling, you know nothing about how it is feeling. Amekimbia pale akaniambia nya watoto matahira, na umetoka kutuambia umetoka Kuzika. Sasa si heri ya matahira niko naye hapa kwa nyumba.
What?
Can you imagine?
Waka kwa wapi? Kaburini huko. Simtafute matusi ingine. Tafuteni matusi ingine please.
Oh my goodness.
The only one tumeyazoea. Mwezi niletea hapa. Ala.
Nimemkanyaga mpaka akatoka kwa shimo. Imebidi awache tena matanga.
Na kwani ni mashine na sasa his behavior says exactly that hakukuwa na matanga. Bosskhan is not behaving like someone mwenye ana nini?
And that is what I wanted to establish.
Hakuwa nayo.
Hiyo ndo nilikuwa nataka watu wajue.
He's not behaving like someone ametoka kuomboleza, ameenda straight kuguza makaburi tena. Eh? That tells you something. Hmm?
Aliwacha mpaka matanga. Hakukuwa na
Na hii mboka ya sympathy imeisha haraka aje? Sasa imeisha hiyo mboka. Si imeingia tu matanga sasa. Ya, I mean ni matusi kama kawaida. Eh? Story ya sympathy si imeisha sasa. Tumeingia kwa vita.
Kabisa.
Hmm? Imeisha. Imeisha.
Completely.
Na nini Rino anataka kunifanyia nini? Unataka kunyonga?
Ndio nashangaa.
Hmm?
Nashangaa nataka kukuona kwa nini.
Imagine akiniambia nifungue kamera na niko uchi kabisa. Nataka kunyonga. Unataka kunyonga na mimi? Hmm? Kwenda huko kabisa.
Oh, ya, alipata Wakenya ni wajinga. Kwani kuna Mkenya mwenye anaweza enda kwa platform ya Mtanzania akatusi Mtanzania na Watanzania kubali?
Aje. Aje, si Wakenya wanakuwa wajinga always.
Watanzania unaweza enda kwa platform ya Mtanzania ukatusi Mtanzania na Watanzania wakubali.
Yes. Wamejawa na wivu, roho za kishetani.
Na most of them ni women.
Wakenya chuki ndio imewatangulia. Eh? Ati pale kina Tifi wanasema wacha akanyage, wacha akanyage, akanyage. Anakanyaga na saa hiyo ni Rei amewekwa pale big screen akiambiwa anatomba mamake. Hizo matusi zilikuwa za Mwakio. Si very soon atakwambia pia unatomba na huyo mtoto wako, huyo mwenye ulitoroka, mwenye ulikuwa unatoa na hangers na jik. Hmm? Mwakio very soon atakwambia. Siku ile mtakosana atakwambia me she's done telling me that. Ndio hiyo matusi, ndio hiyo Bosskhan ame nini? Amesema matusi ya kishenzi.
Ya peni mbili.
Hmm?
Ya peni mbili.
Mm. Ati kanyaga hapo. Hmm?
Asipotaja kuma na mbora hakuna chochote anacho. Mimi kesho nitakuja ni mkanyage vile watu wanafaa kukanyaga. Wakenya wengine most of them.
Anyway, JB,
90% Kenyans, yes, wanafurahia hivi. I think Kenyans are going through a lot.
can I say something? JB, can I say something?
Yes, please.
Can I say something, please?
Ongea.
Yes.
Nilikuwa kwa live ya Nelly. But msini judge. Mi ndaongea tu according vile mi nilifeel. Nelly alikaa hapo, alificha sura yake, akaongea. Akajifanya vile yeye ni victim. So me I was like, he, mbona anafanya hivi? It's the same thing my sister alinifanyianga. But it was the same same thing. Mwataka kurecord a record plus yetu kwa 1000. Mwataka kurecord a record. But that's a pretender sim. Alikuwa ana pretend. Because sister yangu pia alinifanyanga hivyo sometimes back. Alikuwa anajifanya kulia, then anachukua watu wengine anaanza kujifanya kulia kulia kulia. Alikuwa ana pretend in every single kila kitu alikuwa anafanya hapo, alikuwa ana pretend nionekana mimi ni mbaya. That's what was Nelly doing. Anajifanya like kulia kulia, anaongea hii na hii na hii, ndio mimi nione like Diana aonekane ni mbaya. So that time it was me, so we can just change the nini. So sister yangu alikuwa anajifanya hapo analia, anaonekana mimi ni mbaya. I swear mimi nilionekana kama mbaya milele, but let me tell you guys, ilikuja kwa something else. Pretenders are worse than enemies. Mulanivo, I'm done. Imeisha tu hivyo, imeisha. Watu wana pretending vibaya sana. Unaweza lia. Sasa yangu alikuwa analia hadi watu wakaletwa hapo. Naonekana kama mimi ni mbaya, najaribu kuongea, naonekana kama mimi ni mbaya, but baadaye ukweli ikajulikananga.
Mi nasemanga TV hapa kila siku. Those people were talkative. Like, I'll give an example of myself. Mimi huongeaga sana. Watu wengi wana fikiria, ukiangalia mtu mwingine another character mwenye ni mpole kando yangu, they'll be like, oh, but the fact is watu wa kuongea wanajajiwaga faster than watu wamenyamaza, na most of the time wenye wamenyamaza ndio wanakuwaga sumu baridi. Yes, hao ndio wanakuwaga sumu baridi.
Thank you. Thank you JB.
Hata afadhali wa kuongea atakuambia Kenya anafikiria next. Mtu wa kunyamaza yeye anaweza fanya kitu mpaka unashindwa, is it this person really who did this? Kunaendaga hivyo. Yeah.
Ogopa sana hao watu, ogopa sana. Alafu mkifika mtakwenda muongee wote, anaanza kupretend like anakuanga yani she's the weakest person. Anaanza kulia wote.
Yeah.
Sasa wewe unaangalia kama wewe ni mtu mbaya. That's really what happened to me. So that's what I see.
Yeah.
Niliona angalia kwa nini nikashangaa. Really? What is this?
Hiyo mi nilionanga kitambo, ile time alianza kupanda kwa zile platform zilikuwa zinatusi dadake.
What hii naangalia nini sasa sahi?
Hata kama niko na differences na sistangu, especially na tumeshafika kwa mtandao, siwezi feel comfortable kwenda platforms zenye not even my sister, even a friend.
Awe alafu wanakuanga aje?
Siwezi feel comfortable kwenda platforms mahali beste yangu anadhalilishwa.
Unajua wanakuanga aje watu kama hawa?
Even a friend, sembuse sister. Eh, what?
Aya, ona, mnafika place kama hiyo, wanaanza kujifanya, wanaanza kulia before you. So unabakianga kama wewe ni ndo mbaya kabisa. Unajaribu kuongea, asha anakuanga wa kwanza kulia na kufanya kila kitu. Ogopa watu kama hao sana, waogope. Ogopeni sana watu kama hao.
Yeah.
They will pretend, watajifanya like anyway, it's okay. Guys, let's tap tap. That was the worst experience ever. Watu walisherekea but mimi sikufurahia what alifanya.
You can't avail yourself in platforms mahali dadaka anadhalilishwa hata kama you don't get along. Hiyo inapasa very strong message out there about you for people who like,
Sasa yes. So sistangu alikuwa anafanya JB, sistangu alikuwa anakujanga mahali like they my friend anasema unaona huyu, alafu anaanza kujifanya, anaanza kulia hapo.
oh yeah.
Mnaangalia wewe, mkiangalia ukweli. Nienda kuna that's what was Nelly was doing, I swear. Mnasema maybe Diana ni rafiki yangu, lakini I'm talking out of experience.
Yeah, such characters are there.
Sipendi kuongelea
Such characters there.
kitu kama hiyo, I swear before God. I don't like. Mtu anajifanya aliyekuwa mbele ya watu, lakini kumbe ndo nyoka mkubwa mbele ya watu. It's okay.
CD,
Yeah.
leo imekuwa kimbikimbi kweli. Leo imekuwa kimbikimbi.
But nilikuwa nasema siku moja lazima tu niseme ukweli. Watu waache kupretend
Yeah. Yeah, people are pretenders.
na watu waache kujaji mtu.
Mi wakati niliona Nelly anatumia nani Bosskhan gifts nilishtuka.
Watu waache kupretend.
Ai, una pretend juu ya biashara, tunaweka biashara mbele.
Yeah, watu waache kupretend.
Najua
Yeah, haiwezi saidia.
you can't, hawezi ingia katikati ya siblings like, yes, of course we are commenting because we are on social media and we are seeing. But JB uko sawa. Checking on me about what? Niko sawa, unasikia ni kama niko aje? Siko sawa ama? What do you mean, Rula?
What do you mean?
Niko sawa.
We are fine guys, tuko sawa.
Ala. Kwani si ni wageni TikTok?
Mko na ubaya huku. Yeah? Okay.
But can I say something? We ni aje Kalian?
Ndiye anashindanga kusema tusijaribu kuongea,
Ini omie? Yeah, niko sawa Jekam, niko sawa, niko fiti. JB so ambia Sige tuko sawa.
but ni nini mpya imehappen kwa mtandao? Sisi matusi ni za kawaida.
Si tuko sawa ama? Si tuko sawa. Ah ah. Hey. We are fine guys, we are okay. Awe kwenda, sige we koma. Hmm? Natoka mahali Chidi, sasa ni wewe. He?
Sidi hata usizumu ujinga.
No,
Usizumu mali unatusiwa.
nilikuwa nasoma messages.
Ya usizumu mali unatusiwa.
Ah,
Let Kenyans go enjoy your thing
ah, mi siwezi gani.
so that they can sleep at night well.
Yeah, we're fine.
We wacha nimalizane na mtoto alafu nikuje baadaye.
Ngoja, kwani dia amenyamaza?
Sijui kama ameenda kwa, sijui kama ako kwa simu, I don't know. Let me finish with the baby.
Hata kwa simu.
Nimalize mapema. Sasa hii nimeoga na nimeingia kwa pajama immediately. Imagine. Juu ni late saa 1 naelekea na nusu. Wacha nimalizane na mtoi niingie baadaye.
We, aki jaibi mimi nakuwa na mdomo hata tu Mungu anisaidie ninyamaze.
Hmm?
Hata sisi ambazo watu wa
Usinini, usiongele, hatuwezi. Unaogopa kwa nini? Na sasa kama TD anachambwa, shida iko wapi?
hata kuwasimia mimi naogopa siwezi.
Shida iko haki ya watu wa kuripoti. Mi hata sijuagi.
Na chambo wapi ni nini guys?
Kwani hamjui bloggers wa wanaposti,
Unataka niwachambe?
Kwambie wewe, sikiza, wacha nikwambie.
shughulikeni na ya kwenu.
Ni watu wenye sasa, wacha nikwambie, there is nothing else to talk about. You have to now jump on other people.
Yeah.
I am the focus. Wacheni kudeviate. Chambeni Diana. Sio TD. Ala. Focus inafaa kuwa Diana Rose. Wacheni ku lose focus. Mumeshindwa kuchamba Diana Rose, mmeingia kwa TD.
Oh.
Lai, we.
Chekesha.
Kwani mmechoka?
Chekesha.
Yaani mmeshindwa
Bwana
Afocus.
kufocus kwa Diana because matusi unaweza patia Diana ni mnono, useme chupi kitenge mara 100, urudie kuma mara 100, uongee tena mboro mara 100, uite
amechoka.
Aguze mtoto.
Joyce mara 100, panguze mtoto. Hiyo tu. Ni nini tena?
Ale ameleta mpya.
Gani?
Leo ameleta ya Ray. Ya Ray ni mpya na ni mpya lakini ni ujinga.
Gani?
Mpaka nimeona mahaters wakisema hii nayo ni ujinga.
Oh. Jamani. Yaani mtu ameshindwa kukua hata creative. Sikuwe creative jamani. Unajirudia, unajirudia, yaani una repeat, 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 repeat.
Oh.
Why?
Tumeanza kujibamba hapa, mbona ajirudi?
Yawa.
So ya Ray
Ati tumeamsha mama. Mama gani ameamshwa?
Tumekaa hapa tunatulia.
Mama yupi ameamshwa? Mamangu aliamshwa na mimi mwenyewe kitambo, yuko. Si Bosskhan. Kitambo za jadi ni mie ndio nilimwamsha peke yangu. Bosskhan hana authority ya kuamsha mamangu na hata wai kuwa nayo. Hawai.
matusi za kishenzi yani. Ati Ray anatomba mamake sijui nini
Jamani. Kabisa.
Eh?
Kabisa.
na mko hapo kanyaga.
Jamani. 10 cents. Kuja nikufundishe matusi bwana. Yaani hata hujui matusi, nilimwambia mapema ajifunze matusi, lakini ngoja live yangu kesho. Jamani. Hey.
It's too much yawa. Eh.
It's not too much. Mjinga akue tu na
Ati ngojea, ati ngojea, wait. Kuna mtu ameandika hapa something.
Olwenda, ati Olwenda Pro Max. Kuna mtu amemtusi ni Olwenda.
Yaani ngojeni guys, ngojeni.
Kwani hamunijuangi na sura? Mlikuwa mnafikiria inastua? Hiyo hizi ni shtua. Shauri yenu.
Yani uko mrembo my dear, you are so
Tafuteni content nyingine basi.
Ishailetwa kitambo. Kwani watu hapa TikTok ni wageni?
ati anaambia
Sa nanileta
Sema we
watu ati
saa hii.
mrembo.
wameamka.
Ililetwa last time jamani.
Ye bado anarudia matusi yenye ametusi
Mwambie ananiuza, but ananiuza sana.
Mbona watu wako kwa udaku?
Yes, ni hiyo rate yenye anapiga nayo kelele ni hiyo rate ya kuumwa, uchungu imeingia mpaka ndani.
Yes, sasa hiyo yes. Inamaanisha ako triggered times 10.
Nimempelekea sindano mpaka ndani ya mkundu yake.
Amekuwa triggered times 10.
Sindano ya mkundu. Sasa hakuna choice.
Wacha sasa aboeke. Wacha sasa aboeke.
Mpaka abweke.
Wacha aboeke sasa.
Si ndio? Si nimefanya akaacha nini? Kukua na bibi mwenye amekufa. Bibi na mtoto hawajakufa sasa. Si niliwaambia ni mboka. Si ameona bila amejiexpose. Eh? Mboka.
Hakuna mtu amefiwa na behave hivi kwa mtandao.
Mwache guys, mwache.
Mboka imeisha.
Ni mimi mtachoka sana na bado. Juu mi I'm very toxic by the way. Mi ndaongea venye nafaa. Mi sinanga like ati mnanishake. Ati sijui mweke picha yangu na kila kitu. No. Tunaenda nalo venye inafaa. We'll go with it. Venye inafaa. Haya. Muniogope sana. Mi siogopi. Si mshaweka picha yangu. Ni nini ingine what do you wanataka nini Diana? Let them talk.
Amewacha msiba. Bosskhan ameacha msiba.
Mwanike yote.
Bosskhan ameacha msiba.
Ameacha kuomboleza.
Ameacha kuomboleza.
Amesahau, imagine, amesahau funeral, ameanza kuingilia TD. Chekesha.
Nimemfanya by the way napenda. Nimemfanya amekaa hapo 4 hours akibweka. Yes. Ni mimi.
Wale wa Kenya wanamsupport, si ati wanamsupport juu hawajui ukweli, wanamsupport juu ya wanakuchukia cause of their hatred, lakini wanajua what you're saying is true.
Yes. Yeah. Nimefanya anabweka mpaka sasa hii. Ni mimi Diana Rose ndio niko na hiyo nguvu. Ndio unafaa kuniheshimu.
But ukiona mtu anakufungulia live anabweka for 1 hour 2 hours jina lako,
Ona. Imembidi afunike hiyo mdomo yake inanyonya mboro because nilimwambia mdomo imekuwa nyeusi anafaa kubleach. Imebidi afunike hiyo mdomo inanyonya mboro, aifunike ndio akuje live.
it's a disgrace to Muslim community, eh? Islamic community.
Akimaliza aingie kwa kaburi atombe bibi bwana. Bibi yake mwenye amekufa kwa viusasa, takataka hii. Ni mimi nimekutoa hapo kwa kabati. Eh? Oi, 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 oi. Mimi sijakaa 4 hours. I was on my life for only 1 hour, my friend. Mimi nilikuwa kwa live yangu 1 hour.
Uliguza tu ukacha kibweka. Uliguza ukacha kibweka.
Yes, ilibidi alipuke, ni mimi ndio nimemlipua. Yeah, exactly. Nitakuwa nakuja na inject tu moja, nampatia sindano moja, anakaa kwa live 5 hours.
Yeah.
Can I do a video?
Ambieni mjane akaomboleze, akatoe bibi kwa nini? Viusasa. Atoe bibi kwa nini?
Ona, mjane 002.
Mjane 002, mjane 002, mjane legit.
Ehe, mjane legit 002. Na tuko kwa Highland, tunamleta du bwana wake wa chapati pendua mwenye alikufa.
Itabidi akae hapo hata 24 hours. Jamani, na mumwekeni nini? Mumwekeni maji jamani.
Na by the way, ona Diana, hiyo matanga itakuwa lini hiyo matanga ya nini mjane 002?
Tafuteni. Na jipepete atoe, mkumbusheni atoe nini?
Lazima tufanye matanga.
Mkumbusheni atoe mask kama inawezekana, apate hewa kidogo.
Na alafu na op kwa Mkundude alitumia salad. Nimenyamaza kwa Mkundude. Ndio ikapita vizuri.
Matusi yake ya kijinga kama za Mwakio ukweli, hivi Jaber. Matusi za Mwakio ni kama mtoto mdogo. Watoto wale wadogo wenye wanakimbizana pale kwa playground.
Mi niko na wewe bwana. Mask itakuumiza mdomo, na mdomo ndio unatumia kunyonya mboro. Toa mask, pumzisha mdomo.
Narudia tena, mumwambie akiongea sana sana ule nini wake wa Ireland tunajua ndio anaomboleza, msidanganywe hapa. Tunajua mwenye alikufa ni nani, ule mtu wake wa chapati pendua wa Ireland. And I hope alitumia salad kwa mkunduze ndio ikaingia vizuri before akuja aongee hapa. Mnafikirianga mimi ni mjinga, mnafikirianga mimi ni mnyonge. Mimi si mnyonge, mimi ni mbaya, ndawatukana venye nafaa. Hey. Muniogope sana, mimi naongeanga venye nafaa. Siogopangi. Msifikire mimi nakwanga mnyonge. Msione kama mimi nimenyamaza ati mimi ni mnyonge. Hey. Hope alitumia salad na akamwaga salad yote ndio ikaingia vizuri. Aniache. Mtoto wa mama yake aniache. Hey. Atanikoma vibaya sana. Mwende mkamwambie habari mfikie tafadhali. Ehe. Ama nipige virimbi. Mi naweza piga virimbi vibaya sana. I swear. Naweza piga virimbi vibaya sana, but akumbuke Opa haikuharibika. Venye Opa alitumia salad ikamweka vizuri na ikaingia vizuri. Na akadinywa vizuri ikaingia vizuri. Achana na mimi na nikome. Aniache kabisa. Ehe, yeah, nitakunywa kila siku. Mi kunywanga hivyo. Ehe. Twende nalo, afira kuna mdomo. Mi niko na mdomo pia. Niko na mdomo vibaya sana. Mbona nikamwambia hivyo? Ajai nisikia siku ingine nikiongea. Mi I can talk. Mi ni kama mtu nimemeza, what do we call this? Memory card. Nakwanga nimemeza memory card. I can talk and talk and talk and talk and talk. Na matusi pia nimeimeza kama memory card. Iko kwa tumbo. Yeah. Na kama ako na anything about me, ailete tukaangalie kama iko. Kama anajitambua. I'm challenging him. Ailete. Hadi huo Peter Kioi mwenyewe. Alete tukaangalie. Na kama unajitambua, kama unajipenda, ongelelea. Ongeeni. Ongeeni, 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 ongeeni. Yeah. Kama unajipenda, twende nalo. Kama unajipenda, twende nalo. Twende nalo. Tuone. Najitambua sana, I swear. Siongeangi ati mimi naongeanga tu hivi hivi. Naongea kama nimejitambua. Kama unajipenda, ongea sana. Ha. Na pia ingilia marafiki zangu. Uwaingililie. Especially Diana Rose and JB, uwaingilie tuone venye kama utafika, kama utafika. Mnajifika kifua sana mjui. Attack my friend, you attack me. It's done. Hivyo tu. You attack my friend, it's done. It's like you attack, umeni attack pia. Tuende nalo. Na imeisha. Aya, watu wengi wanaongea.
I want spicy peel.
Sasa this is what I was saying. Mnakumbuka siku ile nikiomba nikisema huyu mwanaume asirudi kwa Kenyan TikTok.
Spy.
This is what I was talking about.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.